Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengezaji wa kutengeza biscuit za vanilla na chocolate. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji mayai matatu makubwa, na ikiwa ni madogo utatumia mayai manne, bata gramu 130, sukari kikombe kimoja, kokoa vijiko viwili vya kula, unga wa self-raising flour vikombe vitatu na kijiko kimoja kidogo cha vanila. Katika bakuli lako utaweka bata, sukari kikombe kimoja na vanila kijiko kimoja kidogo, na kisha utachukua mchapo ama mixer ama mwiko na uchanganye mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kisha utaweka mayai matatu moja baada ya moja huku ukichanganya. Utaweka yai moja na uchanganye na utaweka lingine mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Alafu utachukua spatula kama hii ama mwiko na uweke unga kidogo kidogo mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Utaweka unga kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka umalize unga wote. Alafu nitatumia mkono wangu kuhakikisha unga wangu umechanganyika vizuri. Nitauchanganya vizuri mpaka nipate donge laini. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri, ugawe mara mbili katika vyombo tofauti. Katika mchanganyiko mmoja nitaweka kokoa vijiko viwili vya kula na uchanganye vizuri kokoa na unga mpaka ichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako wa unga unatakikana uwe kama hivi, na kisha ni wakati wa kushape biskuti zetu. Utachukua unga wako ulio na kokoa na ufanye viraundi vidogo vidogo kama unavyoona katika video mpaka umalizie unga wote. Na ukishamalizia utafanya viraundi vidogo vidogo kwa unga wako wa plain mpaka umalizie unga wote. Na viboli vyangu vidogo vidogo viko tayari kushepiwa kuwa biskuti. Kisha utachukua vidonge vitatu kwa kila sahani, yani vitatu plain na vitatu za chocolate. Zipange kwa shepu za duara kama unavyoona kwa video, na kisha ziweke katika mkono wako na uzungushe mpaka zishikane na kuwa raundi moja. Utaendelea na vidonge vingine hivi hivi mpaka umalizie vidonge vyote.
Ukishamaliza kushepu biskuti zako, zipange kwa baking pan na kisha oka kwa moto wa 180 kwa dakika 20 ama 25. Na biskuti zangu ziko tayari kama unavyoona katika video. Ziwache zipoe ili zishikane vizuri na kisha andaa kwa sahani. Unaweza tolea kwa chai ama kahawa na enjoy biskuti zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za biskuti, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.